Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022, inakadiriwa kuwa jumla ya wapiga kura wapya 5,586,433 wataandikishwa. Hawa ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu uliopita na ambao watatimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakadiriwa wapiga kura 4,369,531 watakwenda kuboresha taarifa zao. Idadi hii si ndogo kwenye zoezi la kupiga kura, na hivyo nitoe rai kwa kila mpiga kura aliyeandikishwa mwenye uhitaji wa kuboresha taarifa, iwe kwa kurekebisha taarifa au kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda jingine, asisite kufika katika kituo cha kuandikisha. Tume imejipanga ili kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa popote walipo mpaka vitongojini. Maboresho ya daftari la mpiga kura, mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, hii ni fursa muhimu kwa wapiga kura ambao kwa sababu moja au nyingine kadi zao za mpiga kura zimepotea au kuharibika au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi, na wanatakiwa sasa kufika kwenye vituo na kujiandikisha upya kuwa wapiga kura ili kuboresha taarifa zao na kupatiwa kadi mpya itakayowezesha kupiga kura. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni muhimu sana kwetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Zoezi hili lina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanapata na kutumia haki yao ya kikatiba. Niwahakikishie tu Watanzania wote kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia amedhamiria kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwakani wa rais, wa bunge na madiwani utakuwa huru na wa haki.